Hapa kwa nafasi yangu hii hapa, wanachama ambao mimi kama mimi niliowaongeza nikawashawishi ni hawa. Kuna mwingine anakaa na watoto nyumbani, lakini watoto wale sio wanachama wa UWT. Yuko na watoto wake aliowazaa, lakini sio wanachama wa UVCCM. Mimi naambia wanangu, kama hujajiunga UVCCM, hujajiunga UWT, ugali wangu utanisamehe. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Lakini tupo, mama anavaa uniform anatoka, mtoto anasema mamangu mimi anaendaga kwenye shughuli za chama huko. Ah, yule kada kweli kweli. Sio maelewa. Lakini mtoto yule ana miaka 19, ana miaka 20, ana miaka 18. Eh? Mtoto mdogo mwingine unamuingiza chipukizi, anaanza kuingia kule. Hebu jiunge hapo. Lakini tunao watoto nyumbani tumewaacha, hawana kadi za chama. Tuna waume zetu hawana kadi za chama. Mimi watoto wangu wainambia, kaja mdogo wangu amaliza form 4, kaja katoka Morogoro, kaja. Nani dada, nimekuja kusubiria majibu haya kaja. Ehe, una miaka mingapi sasa hizi? Nimeshatimiza miaka 10. Kwenye mpira kuna mashabiki na wanachama, si ndio? Kuna wanachama wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ukiwa wewe shabiki sio mwanachama, huwezi kufanya maamuzi. Utabaki pembeni unashabikia unashabikia. Ingia uwe mwanachama uone ngoma hivi unafanya nini? Unavyocheza. Kwa hiyo niwaombe tuongeze wanachama. Lakini vile vile niwaombe sana, la mwisho hili, mimi kwa sababu ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, niwaombe tuendelee kudumisha amani katika sehemu tunazokuwepo, katika kata zetu, katika vijiji vyetu, katika wilaya yetu, katika halmashauri yetu. Bila amani hatuwezi kukaa hivi tukaongea. Sehemu nyingine hawezi kukaa hivi. Si tunaona? Hawana amani ya kukaa hivi kujadili. Kila mtu sasa hivi ameshika kichwa chake anakimbia. Mwingine ana watoto watatu, wanne, watano, anakimbia na mmoja, mwingine anamteleza. Ni mtihani mzito. Kwa hiyo niwaombeni tuendelee kudumisha amani ambayo tuko nayo. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana, nikushukuru mwenyekiti.